Kama dunia ningeumba mimi, ningeakata matatizo, oh. Ningewapa wote wasitamani kuwe na furaha isiyo na likizo. Labda wenye matatizo singekwepo kwenye hii dunia, lakini leo wajane walemavu wamejaa, tunaishi nao. Kuna yatima, wazee walokosa ndugu zao, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wasiojiweza, usijisahau, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie watoto.
Nijitambulishe kwa majina, naitwa Josephat Daudi Mwenda, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Itipula. Tukio hili ni mara ya kwanza kutukia kwenye kijiji chetu cha Itipula. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu zetu mliokuja kutuunga mkono. Hivyo niseme mkutano huu kwa ajili ya tunaishi nao umefunguliwa, lakini kama nilivyotangulizwa kwamba utafunguliwa kwa ibada. Nimuombe mchungaji yoyote kokote anakopatikana atufungulie mkutano huu.
Tuweze kuinamisha vichwa vyetu tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo Mungu unavyozidi kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Watu wako wamekusanyika hapa kwa ajili ya tukio maalumu, tukio ambalo ni kwa ajili ya huduma kwa jamii, kuwajali watu ambao hawajiwezi. Mungu wetu, tunaalika ulinzi wa malaika wako watakatifu katika mahali hapa. Na zaidi sana Bwana, tunaalika uwepo wako uzidi sana katika eneo hili. Kuwa pamoja nasi ukituongoza, na wale wote ambao wamejitoa kwa ajili ya huduma hii takatifu, tunakusihi Mungu wetu ukapate kuwabariki. Hata pale ambapo wametoa, wamepunguza vilivyokuwa vya kwao, Mungu wetu tunakusihi sana Bwana ukapate kuwabariki, na zaidi sana Bwana ukawazidishie. Maana Mungu umesema wale ambao wamejitoa kwa ajili ya kuwajali maskini, Mungu umesema utawakumbuka siku ya mwisho. Uwe pamoja nasi katika matukio yanayoendelea mahali hapa. Tumeomba na kushukuru kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, tuseme amen.
Naomba ni kuinue mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao Fikirini Ngailo, mtangazaji wa Uplands FM, kipindi cha Mapito Yangu saa 4 mpaka saa 6 usiku na Sayari ya Upako Jumapili saa 12 mpaka saa 4 asubuhi, pamoja na usomaji wa taarifa za habari. Wapungie mkono. Baada ya hapo, naomba nikulete Shiraz George Masai Mtukazi, anasikika zaidi kwenye kipindi cha asubuhi leo saa 12 mpaka saa 4, kipindi cha The Bench saa 10 mpaka saa 1. Anasikika pia kwenye kipindi cha Flashback Weekend, yuko kwenye kipindi cha Kali za Kale. Ndio huyu hapa Masai Mtukazi, jina lake ni Shiraz George. Nashukuru sana. Naomba nikulete pia Innocent Nzota, mtangazaji wa kipindi cha asubuhi leo saa 12 mpaka saa 4 asubuhi, na ndiye ambaye anatusaidia kwenye kutengeneza matangazo yetu pale Uplands FM. Wapungie mkono tafadhali. Anatusomea pia habari ya saa 1 usiku kila siku. Naomba nikulete Pastori Kadashi. Huyu anasikika zaidi kwenye vipindi vya michezo, Sports Line saa 2 mpaka saa 3 usiku na Sports Power saa 4 mpaka saa 7 kamili mchana kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Zaidi yupo kwenye usomaji wa taarifa za habari. Wapungie mkono. Tuna Masai na Msukuma, ingawaji Wabena ni wengi sana. Naomba ni kuleta katibu wa kampeni ya Tunaishi Nao Beata Yosamu, mtangazaji wa kipindi cha asubuhi leo saa 12 mpaka saa 4, anatusomea habari ya saa 1, lakini pia anasikika kwenye kipindi cha Mwanamke Jasiri, yuko kwenye Jahazi la Pwani Jumapili saa 10 mpaka saa 1. Wapungie mkono tafadhali. Naomba nimlete Nimrod Mgoe, jina lake maarufu ni Gito Bwax. Yeye anasikika zaidi kwenye kipindi kinachotokana na Wizara ya Burudani. Hii ni Extra Flavor saa 4 mpaka saa 7. Anasikika pia kwenye kipindi cha Ladha ya Kusini saa 4 mpaka saa 7. Anasikika kwenye kipindi cha Sunday Special, yuko kwenye Bumper to Bumper. Majukumu yote ni ya kwake, na kama kuna mwanamuziki wa kutoka kusini Basi anaweza akawasiliana na Gito Bwax akapata kazi zake na akaenda kuzipeleka pale mjengoni. Wapungie mkono tafadhali. Au umeshapunga sura? Manake sio lazima upunge mkono. Naomba nikulete pia msimamizi mkuu wa idara ya muziki pale Uplands FM. Hapa upo kama timu ya digital, DJ Luka Show, jina lake anaitwa Luka Mgaya. Naomba uwapungie mkono tafadhali, wanaitipula wajue upo, wasikilizaji wasikie kwamba upo.
Kamwene. Mulina mgonjwa.
Sawa, naomba nikulete pia Benedicto Akley, na huyu naye yupo kwenye idara ya digital. Yeye ndo anahakikisha maudhui ambayo tuko nayo hapa yanaenda kwenye mitandao ya kijamii. Wapungie mkono wana Itipula.
Kamwene.
Sawa sawa. Naomba nikulete pia Oswald Oscar. Timu Uplands FM ni kubwa sana. Yeye anahakikisha sisi tuko hewani muda wote, na wao ndio mafundi wetu wa pale Uplands FM.
Kamwene.
Kama kuna ulanzi pia tuwasiliane, nitamfikishia. Sawa sawa, eh? Naomba nikulete Jacob Sulia, mtangazaji wa Uplands FM, yupo kwenye dawati la habari zaidi, anasikika kwenye kipindi cha Night Show saa 6 mpaka saa 12 asubuhi, anakesha na nyinyi, wapungie mkono.
Kamwene.
Naomba nikulete Philemon Sanga, injinia wetu mkuu Uplands FM, lakini hapa yupo anahakikisha tuko live sambamba na kuhakikisha kwamba picha zote zinaenda vizuri kabisa. Wapungie mkono tafadhali.
Kamwene jamani.
Kuna mtangazaji ambaye nimemsahau wa Uplands. Mimi naitwa Elia Chungwa, ni mtangazaji wa Uplands FM, kipindi cha Sports Power. Hiki ni kipindi cha michezo saa 4 mpaka saa 7 mchana, lakini nasikika kwenye kipindi cha Sports Line saa 2 mpaka saa 3 usiku. Nasikika kwenye taarifa habari kila siku saa 2 asubuhi. Hapa nipo kama meneja wa maudhui na vipindi Uplands FM, lakini zaidi ndiye mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao msimu huu wa 6. Sawa sawa.
Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda, wengine kamwene, lakini pia wengine hweuli. Asante sana kwa nafasi hii, lakini kabla sijaenda mbali zaidi niombe mhasibu wa kundi la Tunaishi Nao A namba 8 na Beata pale mezani uweze kuwasilisha mchango wako. Jambo la kwanza naomba niwasalimie tena kwa nafasi nyingine ndugu zangu wa Itipula, mpo? Tupo hapa leo eh? Tumekuja kwa ajili yenu. Lakini ninazo nafasi tatu za kuzungumza hapa. Jambo la kwanza ni kufanya utambulisho wa wadau mbalimbali ambao tumeongozana nao na tumefika hapa kupitia kampeni yetu Tunaishi Nao. Lakini jambo la pili nitazungumza machache kama mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao ikiwa ni sehemu ya hotuba fupi. Lakini pia tazungumza kwa jambo la tatu ambalo litakuwa ni kuwasilisha michango. Pamoja na kwamba Itipula mnacho kilimo cha mahindi na mengine, lakini tumegundua mna kilimo cha jua pia. Kwa hiyo leo hapa hatutamani kutumia muda mwingi kwa sababu na imani mpaka tukamalize vichwa vinaweza vikawa vinaanza kuuma. Lakini tutavumilia na tutalifanya ile kwa sababu tupo kwa ajili ya mtoto Hekima Kiao na kuhakikisha mtoto anaenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Amina. Basi kama ambavyo mmeona tumeingia hapa na magari matatu, maana yake ni kwamba tupo na wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao kupitia kampeni ya Tunaishi Nao kutoka maeneo tofauti tofauti. Maeneo haya ni kati ya wale ambao wameguswa kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, yani kama ambavyo leo tumekuja Itipula, basi nanyi mtaamua kujiunga nasi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini kuna maeneo pia ambayo hatujayafikia, lakini kwa namna ambavyo wao wanasikia redioni kile ambacho kimefanyika, wamejikuta wakiguswa kwa namna moja au nyingine na kuona wanayo nafasi nzuri ya kushiriki kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Amina. Basi kwa haraka haraka naomba nitambue uwepo wa ndugu zetu kutoka maeneo mbalimbali, na kwa sababu tunayo maeneo yasiyopungua 45, nitaomba nitasoma kwa vikundi Nitaomba nitasoma kwa vikundi, watasimama watapunga mikono.
Na hatimaye nitaendelea na wengine. Tunao ndugu zetu kutoka kijiji cha Limage, Igima, Ngalanga, Njombe mjini lakini vile vile Kambarage au Igereke, pamoja na Mgendela. Popote tulipo wakilishi, naomba tupunge mikono. Ni kama mlijua hivi, mmekaa sehemu moja. Lakini pia tunao ndugu zetu kutoka Nazareti na Melenze, Njombe mjini, Kibena Kati, Peruanda, Lulanzi, pamoja na Ramadhani. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Naomba nitambue uwepo wa ndugu zetu kutoka kijiji cha Makoga, Nundu, Taniwat Factory, Ihalula, pamoja na National Housing. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Nitambue uwepo wa ndugu zetu kutoka kijiji cha Itulike, Lugenge, Kidegembye, Matembwe pamoja na Msete au stendi mpya. Naomba tupunge mikono popote tulipo wakilisha maeneo haya. Asante sana. Nijua mbaki kwenye vipindi, kumbe tupo wote hapa. Asante sana. Lakini pia tunao ndugu zetu kutoka Mpeto, Kibena Hospitali, Kilenzi, Magoda pamoja na stendi ya zamani. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Naomba nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka Igagara, Igelango na Ulembwe, lakini vile vile Matiganjola. Nitambue uwepo wa wananchi kutoka wawakilishi kutoka Wikich, Utelewe pamoja na Njomlole. Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa ndugu zetu kutoka Mji Mwema Njombe mjini, lakini vile vile Yakobi, Usalule pamoja na Nyombo. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Nitambue uwepo wa wawakilishi kutoka kijiji cha Uwemba, Maheve, Ikisa, Ihanzutwa, Lunyanywi pamoja na Idunda. Hapa vingine ni vijiji na mingine ni mitaa. Naomba tupunge mikono. Nitambue uwepo wa ndugu zetu kutoka kijiji cha Itunduma, Igominyi, Lialalo, Kifanya, Lupembe. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Asante sana. Lakini hivi Agafilo nimekusoma eh? Okay, Beata utanisaidia hapo pia list ya Agafilo. Naomba nitambue uwepo wa ndugu zetu wawakilishi kutoka Agafilo popote mlipo. Tunayo makundi matatu ya tunaishi nao. Haya ni makundi ambayo watu wameamua kuungana kwa pamoja ili tuweze kusaidiana kwenye mambo mbalimbali. Lakini zaidi kwa sababu kampeni ya tunaishi nao huwa ikitamatika, hatukuwa na nafasi ya kuendelea kuonana tena kwa sababu ya umoja ambao tuko nao, tumejikuta tukiwa familia. Amina eh? Kwa hiyo kwa sababu ya umoja huo basi tuliamua kuunda vikundi. Kwa hiyo tunayo makundi matatu ambayo yana idadi ya watu kuanzia 30. Kwa hiyo kwa makundi hayo matatu ni zaidi ya watu 90. Tunalo kundi la tunaishi nao A. Niombe wawakilishi ambao tupo hapa tuweze kusimama tupunge mikono. Tunalo kundi la tunaishi nao B, popote tulipo naomba tupunge mikono. Tunalo kundi la tunaishi nao C, popote tulipo naomba tupunge mikono. Asante sana. Basi nishukuru sana kwa nafasi hii, ilikuwa ni nafasi ya utambulisho, lakini tunao ndugu zetu jamaa na marafiki wengine ambao wameungana na sisi kutoka maeneo mbalimbali. Mbali na wale ambao ni wadau wanachangisha michango, lakini wako ambao wanaungana na sisi kwa maana kwamba wanakuja na michango yao, basi tunashirikiana nao kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Popote mlipo na ninyi, naomba mpunge mikono. Asante sana. Mzee wetu kutoka kijiji cha Ikang'asi, mwenyekiti wa Ikang'asi, leo umekuja na mwakilishi eh? Asante sana, naomba msimame mpunge mikono tena. Alianza kushiriki na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao pale Wanginyi, Lialalo, Njomlole, lakini akasema ameendelea kuwashawishi pale kijijini kwake kwa ajili ya kuhakikisha nao wanaanza kuchangisha michango kupitia kampeni zilizosalia za Tunaishi Nao mwaka huu, na kwa maana hiyo leo amekuja na yule ambaye atakabidhiwa jukumu la kuchangisha michango na tutampa fomu maalum kwa ajili ya hilo. Naomba niwashukuru sana ndugu zetu. Lakini pia na imani kuna wengine wa nje ya kijiji cha Itipula, mnatoka labda Ihanga na maeneo mengine. Popote mlipo naomba na ninyi mpunge mikono. Asanteni sana. Basi ndugu zangu, naomba nizungumze machache kuhusiana na kampeni yetu ya Tunaishi Nao.
Jambo la kwanza, naomba niendelee kutoa shukurani za dhati kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki, wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kushiriki na sisi kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao. Jambo hili kwetu limekuwa ni kubwa na jambo la baraka kwa sababu tumejikuta sasa tunawainua wale ambao ni wanyonge, wenye changamoto mbalimbali na kuweza kuwapeleka hospitali kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Mpaka sasa tunapozungumza tayari tunao wahitaji ambao kama ambao tumewasaidia mwaka huu. Leo ni mhitaji wa 7, lakini 6 kati ya hao ambao tumeweza kuwasaidia kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, mmoja alifariki, ni yule mtoto pale kijiji cha Yanzutwa, lakini mhitaji wa kwanza kutoka pale Kibena mpaka sasa hivi yuko hospitali, kwa anafanya mawasiliano asubuhi ya leo, anaendelea kufanywa matibabu pale Ocean Road, amelazwa pale. Lakini tulimhudumia mhitaji namba 3 kutoka pale mtaa wa Igereke. Yeye mpaka sasa hivi tunapozungumza anaendelea kuhudhuria matibabu ama kliniki pale hospitali ya rufaa ya Njombe. Na anaendelea vizuri kwa sababu alikuwa na changamoto nyingi, lakini anaendelea vizuri sasa hivi. Hata alipolala anaweza kuamka mwenyewe, anaweza kuinuka na akatembea hata karusha hatua, lakini mwanzo alikuwa ni mtu wa kitandani, kutoka nje mpaka aweze kusimamishwa. Kwa hiyo ni habari njema kuzisikia, eh? Lakini tulikuwa na mhitaji wa 4 ambaye ni mama yetu Katarina Payovela kutoka kijiji cha Wanginyi, yule mwenye kansa ya ziwa. Mpaka sasa hivi yuko Ocean Road, na nilikuwa nafanya mawasiliano ya mwisho leo asubuhi ni kwamba anafanywa kitu kinaitwa chemotherapy. Kuna madripo ambayo anawekewa na anatakiwa kufanyiwa chemotherapy 6 ambazo zitachukua miezi 6. Kwa maana hiyo, kwa sababu ya gharama ambazo zinaendelea pale, wanapewa rufaa muda na wakati wote, atakuwa hospitali ya rufaa ya Mbeya kwa ajili ya hizo chemotherapy. Alafu baada ya kumaliza atarudi pale Ocean Road kwa ajili ya kuchomwa mionzi. Wamesema hawawezi kukata lile ziwa lake kwa sababu ya upande lilipo nilipo upande wa moyo, eh. Lakini tunaambiwa anaendelea vizuri, hata kule kukatika kumeanza kuunga tena, na tuna imani ataweza kuendelea vizuri yule mama yetu. Lakini tulipotoka pale tulienda Lialalo, mhitaji wetu Faisto Ngakonda, yule mhitaji wa macho yote mawili ambao alikuwa amevimba kansa macho, mpaka sasa tunapozungumza yupo katika hospitali ya Ocean Road Dar es Salaam, anaendelea kufanyiwa matibabu. Tulipotoka Lialalo tulienda Njomlole, si ndivyo? Wahitaji wawili, mama pamoja na mwanaye. Wahitaji wale wawili ambao tumewahudumia, yule binti kwa maana ya mtoto alienda hospitali, amerudi nyumbani, anaendelea kutumia dawa. Lakini kwa upande wa mama, ile siku wakati tumetoka siku ya pili walienda Ikonda hospitali, lakini walipewa majibu kwamba pale hawawezi, warudi, wakaenda mpaka Kibena. Lakini saa 9 alfajiri ya Jumamosi alihamishwa akapelekwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe, na isivyo bahati naweza kusema ni kwamba mama yetu kansa ilikuwa imemshambulia kwa kiasi kikubwa mno. Namna ambavyo ilikuwa imeshambulia ni mpaka mifupa inaonekana. Kwa maana hiyo ni kwamba madaktari pale hospitali ya rufaa wameweza kumwamuru arudi nyumbani, ale vizuri, akae sehemu safi, asafishe kidonda chake, lakini akiwa anazidiwa aende hospitali kwa ajili ya kuongezewa damu. Kwa maana hiyo tunachokisema, najua mume wake yuko hapa naelewa vizuri, lakini tunachotaka kukisema ni kwamba mgonjwa yule alichelewa nini? Matibabu. Kwa hiyo katika hali ambayo amefikia, hata madaktari wamemweleza kwamba hauna sababu ya sisi kukupa rufaa tena uende Ocean Road ama Muhimbili. Hali yako ambapo imefikia ni sehemu ambayo ni ngumu kuweza kutibika. Kwa hiyo amerudi nyumbani, yuko kwa mdogo wake pale Magoda. Kwa nilikuwa natamani kutoa taarifa hizi ili muweze kuwa nazo ndugu zetu.
Jamaa na marafiki kutoka maeneo mbalimbali ambao tunashirikiana kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao. Kwa kikubwa zaidi nafikiri tuendelee kuwaombea, si ndivyo? Lakini baada ya kutoa ripoti hiyo, ndugu zangu wa Itipula mko hapa na wako wengine ambao wameelekea kwenye majukumu ambayo ni ya lazima, si ndivyo? Kwamba haikuwa rahisi wao kuto kwenda kwenye hayo majukumu na badala yake kuhudhuria hapa, lakini tuna imani michango yao tumeipata. Nimepokea simu nyingi sana kutoka hapa kijiji cha Itipula. Mnao wahitaji wengi sana, uongo? Sijawahi kufika Itipula. Jumatatu ya wiki iliyopita ndio nilifika hapa kwa mara ya kwanza, lakini ninajua kuna wagonjwa hapo eneo la shuleni. Wako wangapi? Watatu, si ndio? Ninaelewa. Wote ninao taarifa zao. Ninazo taarifa za mgonjwa mwingine ambaye amesoma, alikuwa anafikia hatua ambayo alikuwa anasomea sheria, si ndio? Lakini anaumwa sasa hivi amegeuka bubu, si ndio? Haongei. Taarifa zake ninazo pia. Ninazo taarifa za wagonjwa wote wa Itipula hapa. Yaani simu zenu nimezipokea, message nimezipokea na ninafahamu kila ambacho kinaendelea hapa Itipula. Tuwaombe ndugu zetu. Kampeni hii ya Tunaishi Nao ni kama keki. Sawa eh? Keki ni ile ambayo ni kubwa lakini inakatwa vipande vipande, kila mmoja aweze kula kipande kimoja kimoja. Kwa maana kwamba hata idadi tulionayo hapa, kama leo tungeweza kukata keki, tungeweza kugawana vipande vidogo vidogo, si ndivyo? Tungeweza kula wote, kila mmoja aweze kuionja. Ndugu zangu, si rahisi kwetu sisi kama Upland FM kuweza kufanya kampeni ya Tunaishi Nao wiki hii hapa Itipula, lakini tukatakiwa kuwepo hapa tena wiki ijayo au msimu huu. Si jambo ambalo ni rahisi, kwa sababu wahitaji ambao wanaomba kusaidiwa kila siku ni wahitaji wengi mno. Amina. Ni wahitaji wengi, wako katika maeneo tofauti tofauti. Saa nyingine huwa ninafumba macho tu kama mratibu. Hata hao mnaoona wanachangisha michango katika maeneo mbalimbali wanakotokea wanaowahitaji. Lakini ambacho ninakitazama kama mratibu, natazama uzito wa haraka wa tatizo, uzito wa tatizo. Yote ni matatizo, si ndivyo? Lakini kuna tatizo jingine unaliona kabisa kwamba huyu anatakiwa aende akatibiwe kwa haraka. Ndo kama ambavyo tunazungumza hapa leo, yule mama yetu pale amechelewa kuweza kufanyiwa matibabu. Lakini kesho asubuhi saa 2 tunamtangaza mhitaji ambaye ana tatizo la kama yule mama. Sawa eh? Yuko wapi? Nafikiri mtasikia kwenye redio. Kwa unaona kabisa kwamba sasa unavyopigiwa simu, unawasiliana na madaktari, wanakuambia kwamba tatizo limefikia hapa, alafu kuna mhitaji mwingine na amepiga simu ameomba kusaidiwa na tatizo kama lile. Kuna muda unaona kabisa twende na huyu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo kuna namna hatubagui kwamba twende na nani. Tunapokuja Itipula tunaambiwa mtoto miezi 6 mpaka sasa yuko ndani, jicho limechomwa na bikari, ameshindwa kuendelea kupata matibabu. Tafsiri yake ni kwamba tunafikiri tumuokoe kwanza huyu mtoto, si ndio? Tumuokoe kwanza huyu mtoto akapone jicho lake, baada ya hapo aweze kuendelea na matibabu, amini aendelee na masomo akishakuwa salama, si ndivyo jamani? Lakini tunawaomba tuweze kuonana na wananchi katika eneo husika ambako tunaenda. Kwa nini tunataka kuonana na ninyi? Tunatamani kuweza kupeana elimu. Leo hii hapa najua mtawasilisha michango ya serikali ambayo mmeshirikiana na serikali, mmechangisha michango hiyo kama kijiji. Tunao uwezo wa kuweka utaratibu pia wa kufanya hivyo kwa wahitaji tulionao, hata tukaamua kwa mwezi mmoja mmoja. Inawezekana. Naona mnatikisa vichwa, mmenielewa, si ndivyo? Yaani kwamba tunajaribu kutoa elimu hii kwamba hata sisi tunaweza kufanya jambo hili. Mtu akatoa mchango wake wa hali na mali, serikali ikatangaza, jamani, tarehe fulani mwezi fulani tutamsaidia fulani. Sawa eh? Saa nyingine tunapata story kuhusu hao wahitaji pia hapa Itipula. Naambia pamoja na kwamba ni wahitaji lakini wamefukuzwa kwenye nyumba waliokuwa wanaishi, si ndio? Uongo? Mbona hapa hamsemi? Uongo? Yeah, nafahamu. Sawa eh? Yaani ninafahamu kwamba alikuwa anaishi kwenye nyumba fulani, basi pale amefukuzwa. Kwa Kuja dada yake, bwana wewe sasa ondoka hapa, nenda kaishi mahali pengine. Tunafahamu. Lakini kama tutaamua sisi kama wananchi pamoja na serikali yetu tukasema kwa mwezi tumuinue mhitaji huyu mmoja, au kwa mwezi tuwainue wahitaji wawili, tukapitisha tu utaratibu. Tuko wananchi wangapi katika kijiji chetu cha Itipula, si ndivyo? Kila mmoja atoe shilingi kuanzia 2000 mbili tu, kwamba jamani, wiki mbili hizi tunaanza na huyu Daudi, si ndio? Wiki mbili zinazofuata atafuata huyu, kila mmoja atoe hata kuanzia shilingi 2000 mbili. Tutawainua na wataenda hospitali. Amina. Tutawainua na wataenda hospitali, watafanyiwa matibabu, kuliko kama tutawaacha na tutaendelea kusema kwamba tusubiri kampeni ya Tunaishi Nao inatangazwa redioni, wao ndo ambao watakuja kutusaidia. Tafsiri yake ni kwamba tutawafanya hawa waendelee kuathirika zaidi na zaidi. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo natamani hili pia liende hata maeneo mengine. Nawashukuru sana kwenye maeneo mbalimbali. Naona utaratibu umeanza. Ndugu yangu Edwin Kaduma uko wapi? Kutoka Idunda pale alikuwa ananiambia juzi, na sio juzi tu wamefanya. Wao wana wagonjwa pale Matewele na eneo jingine, si ndio? Igelango. Kwa hiyo walichokifanya wao, pamoja na kwamba wamekusanya michango na wamekuja nayo leo hapa, lakini kule walikuwa na changizo kwa ajili ya hao wagonjwa. Tayari wameshawachangia wagonjwa wawili ndani ya hii miezi miwili. Sijui kama naeleweka eh? Lakini kuna utaratibu wa namna hiyo pia pale Yakobi. Wao mmoja wao akilazwa tu hospitali, kijiji kizima wanatakiwa kutoa shilingi 1000 moja kila mmoja kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Sawa jamani? Ni jambo kubwa sana ambalo linafanyika na ni jambo la baraka pia. Jamani, siku ukisikia mimi ninaumwa, mkija nyumbani msisemage au uende hospitali. Mjage na gari msemage twende, gari iko nje, twendage hospitali. Mnavyonishauri kwamba au uende hospitali, mnaweka na hela kwenda kutibiwa? Eh? Mnaweka kama ninayo pesa kwenda kutibiwa? Yaani mkifika mje ndugu zangu. Maskini jeuri sana yuko nyumbani. Mkifika mniambie kwamba bajaji iko hapo nje au gari ipo hapo nje, twende hospitali. Hapo nitapata kamoyo kidogo, naweza nikasingizia kadi yangu ilipotea, ningeweza kupita natoa hela. Sasa mtumie za kwenu na mwenzenu nipone, alafu baadaye nije nifanyeje? Nirejeshe. Nasema hivyo kwa sababu ipi? Ninachotaka kukimaanisha ni kwamba kuna wagonjwa wanabaki nyumbani wanaendelea kuugua, si kwa sababu wanapenda, lakini kwa sababu hana pesa ya matibabu. Sawa jamani? Kwa tutengeneze utaratibu. Kuna matatizo mengine yanahitaji kiasi kidogo tu. Nimesahau Wanginyi pia kuna mama yuko Ikonda hospitali eh? Kijiji cha Wanginyi walikuwa wanafanya changizo juzi, niliona mtandaoni alikuwa anahitaji zaidi ya 500,000. Sijajua wamefikia kiasi gani, lakini wamechangishana wameenda kumsaidia, yuko Ikonda hospitali pale. Kwa jamani, tukitengeneza utaratibu huu kwenye maeneo yetu unaweza ukatusaidia. Tusikimbilie kusema mwamko ni mdogo kwa watu. Tuanze sisi ambao tunaweza. Tupo 20, 2000 mbili, shilingi 40,000. Inatosha kabisa mtu kupanda gari na kwenda wapi? Hospitali. Ndugu zangu, matatizo ni makubwa, changamoto ni nyingi kwenye maeneo mbalimbali ambazo watu wanazipitia kwa namna moja au nyingine, na wanahitaji msaada kutoka kwetu sisi tulio hai tuweze kuwasaidia. Lakini sambamba na hilo, changamoto hizi ambazo tunakutana nazo ni changamoto ambayo wewe hujui kesho yako, si ndio eh? Yaani leo ipo kwa mtu fulani, lakini kesho ipo kwa mtu mwingine tena, na anaweza kukutana na hiyo changamoto. Kwa hiyo hebu tuamue kuona namna ambavyo tunaweza kuanza kuwasaidia wenzetu, tuwasaidie waweze kwenda kutibiwa. Huyu mtoto kama ingelikuwa alienda hospitali mapema, inawezekana gharama yake ingekuwa ni ndogo sana. Sawa eh? Lakini kitendo cha kubaki nyumbani kwa muda mrefu, maana yake ameendelea kuriski na kuendelea kuharibika jicho lake na kufanya gharama sasa inaenda kuwa kubwa zaidi. Lakini sambamba na hilo, wazazi tuko hapa na tunao watoto. Nafikiri tumeendelea kujifunza vitu, si ndio eh? Kwa watoto wetu pia tukiona wanachezea vitu vyenye ncha kali, vitu ambavyo ni vibaya, tujitahidi kuwakataza. Sawa jamani? Sisi ni wazazi, tujitahidi kuwakataza. Tabia ya kumsifia mtoto kwamba yani hasira za huyu mtoto kama babu yake, na babu yake alikuwa hivi hivi, tunawatengeneza kwenda kwenye kusababisha matatizo ambayo ni makubwa. Sawa jamani? Kuna wengine wanawasifia watoto, yani huyu mtoto hasira alizonazo, yani marehemu babu yake ndo alikuwaga hivi hivi, yani kasoro tu hayupo tena, wamefanana na kufanana. Tuwakemee watoto juu ya hivyo vitu, sawa eh?
Niliwahi kupata kesi nyingine pale Njombe mjini. Bahati nzuri yule nilikuwa ni dada ambaye nilikuwa nimepanga naye nyumba moja. Yeye watoto walikuwa wametengeneza hivyo hivyo upinde na mshale, ule upinde ule wameweka kamba alafu anatumia ile chelewa. Kwa hiyo katika kurusha mshale ule akarusha kwenye jicho la mwenzie. Katikati ya jicho ule mtoto jicho likawa limetoboka. Na kwa kipindi kile bahati nzuri tuliweza kufanya utaratibu, nikatafuta wadau tukawapata, wakachangia michango yao, tukapata pesa, akaenda KCMC Moshi pale alifanyiwa matibabu. Sasa hivi yule mtoto yuko darasa kama si la sita basi ni la saba. Kwa hiyo anaendelea vizuri na yuko shuleni. Kipindi kile alikuwa darasa la pili anaenda la tatu. Kwa hiyo matatizo haya yanapojitokeza pia tuwahi hospitali. Lakini tuendelee kuwalea watoto wetu na kuwakataza kuchezea hivi vitu vyenye ncha kali. Mtoto ameshika kisu, mwambie achana na hicho kisu. Mtoto ameshika panga, mwambie achana na hilo panga. Mtoto ameshika kitu chenye ncha kali au ameshika hata jiwe anarusha kwa mwenzio, tumkataze ili iweze kuwasaidia hawa watoto kwa ajili ya muda na wakati mwingine. Lakini la mwisho, naomba nitoe shukrani za dhati kwa wadau ambao tunaendelea kuchangisha michango kwenye maeneo mbalimbali. Mungu abarikeni sana. Tunajua mna riski muda wenu mwingi kwa ajili ya kuhakikisha mnachangisha michango kwenye haya maeneo, lakini hiki ambacho tunakifanya, nasema tusipozimika moyo tutapata thawabu, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kujitoa kwa namna hiyo ili tuweze kuwafikia wahitaji wetu na tusikate tamaa. Lakini pia naulizwa kutoka maeneo mbalimbali, mbona sisi huku kwetu hayupo mchangishaji? Ni hivi, sisi hatutafuti mtu wa kuchangisha michango, yeye ndo ambaye anajitokeza. Mimi naitwa Ng'ong'onale, nataka nichangishe mchango hapa Itipula, si ndio eh? Kwa hiyo sisi tutakupa nafasi hiyo ya kuchangisha michango kwa kukupa kitambulisho pamoja na nini na fomu ya kuchangishia michango. Hatutafuti sisi tukapiga simu kijiji cha Itipula kwamba hey, vipi hapo tunaweza tukampata nani? Hapana. Jambo hili linalofanyika ni jambo la sadaka sana. Ndio maana hata wanaochangisha michango kwenye maeneo mbalimbali, kama alipita kwa mtu leo akakosa mchango, amepita kesho amekosa mchango, si amekosa mchango kwa nia ambayo kwamba yule hana, lakini labda kwa majibu ya tofauti, si ndio? Kesho kutwa hana sababu ya kuendelea kwenda hapo, anaenda na wanaoenda. Kwa hiyo hata sisi pia tunaenda na wanao kwenda. Kwa hiyo mnaotusikiliza kutoka maeneo mbalimbali ambao mnatamani kuchangisha michango katika maeneo yenu, nafasi hizo zipo. Ni wewe tu kuja ofisini ama kupiga simu tueleze unahitaji kuweza kuchangisha michango katika eneo lako. Sisi tutakupa kitambulisho, lakini vile vile tutakupa fomu maalum kwa ajili ya kuchangisha michango. Kwa nini kitambulisho? Tunataka kikutambulisha kama ni mchangishaji wa michango tunaishi nao. Kwa nini fomu? Hiyo fomu tunaamini kabisa inakuwepo moja na hauwezi kutoa kopi, si ndivyo? Kwa hiyo popote utakapopita, hata kama watu hawakuamini, lakini kwenye hiyo fomu wataweka michango yao. Sawa jamani? Kwenye hiyo fomu wataweka michango yao. Lakini pia tunaomba radhi, kuna muda, kuna baadhi ya wachangishaji wanaweza wakapita na daftari mtaani. Si kwamba anapita mtaani kwa maana kuchangisha mchango, naomba nieleweke vizuri. Pale ambapo anapita mtaani amejitokea kwenye kwaya, bahati nzuri akakutana na mtu akamwambia nikupe mchango. Ukiona anaandika kwenye karatasi basi ni kwamba anatunza kumbukumbu, ataenda kuhamisha. Ila sio ndo yuko na utaratibu maalum, yuko na daftari lake pamoja na picha, ndo anapita sehemu moja baada ya nyingine, yuko na daftari kwamba nitaenda kuhamisha. Hapo kweli tusielewane vibaya, tuelewane vibaya, sawa eh? Lakini yupo anatoka labda kanisani anapita njiani, hayuko rasmi kwa ajili ya kuchangisha mchango, lakini anakutana na mtu anasema naomba nikupe mchango wangu, alafu anaandika labda sehemu kwa ajili either kwenye simu au kwenye notebook kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Naomba tusimuelewe vibaya. Amina. Baada ya kusema hayo, niombe sasa nifanye jambo la tatu ambalo ni kuwasilisha michango ambayo sisi tumekuja nayo mpaka muda huu hapa kijijini. Tunayo mahindi debe 22, tunavyo viazi debe 2.5, tunayo maharage debe 3, tuna chumvi pakti 60, tuna unga debe 4, tuna sabuni miche 12.5, tuna sabuni pakti za unga 12, tambi 1, kuku 1, Tuna ngano lita 4, ulezi lita 4. Tunazo nguo tofauti tofauti za mtoto, lakini pia hata watu wazima. Tunavyo vikuni vya kuwashia moto, parachichi debe 2, tunayo mayai 7, na haya yamebadilishwa kuwa fedha kwa sababu ya umbali kidogo, kwamba sija kapasuka njiani. Kwa hiyo tumeyabadilisha kuwa fedha, tujaleta mayai kama mayai. Tuna matunda aina ya tikiti maji 2, viberiti 5, nanasi 22, sabuni za kuogea 2, mafuta ya kupaka kopo 1, soksi pea 2, viatu pea 1, alizeti lita 7, dagaa pakti 1, njegele nusu lita, ndizi chane 1, tunao mchele kilo 1, sukari kilo 1.5, unga wa lishe lita 1. Lakini sambamba na hilo, mpaka sasa tunazo fedha kiasi cha shilingi 5,140,950. Fedha hizi tulizo nazo mpaka sasa hapa ni kwa mchanganuo ufuatao. Tumepokea kutoka kijiji cha Limage 80,600, Igima 310,000, kijiji cha Ngalanga, amini mtaa wa Ngalanga 115,500, Kambarage na Igeleke 100,000, Mgendela 78,450, Nazareti na Melinze 121,200, Kibenakati 100,000, Peruhanda 68,400, kijiji cha Lulanzi na vitongoji vyake tumepokea jumla ya shilingi 115,500. Ramadhani tumepokea shilingi 192,700, Makoga 85,200, Nundu 155,250, Taniwat Factory tumepokea kiasi cha shilingi 283,250, Ihalola 167,350. Na mzee wangu Aidan Lupenzi amesema anawashukuru pia ndugu jamaa na marafiki kutoka kijiji cha Utalingolo, wameweza kujitolea michango yao, pia wamempa michango kutoka eneo hilo. Tuwapigie makofi kwa sababu hapo Utalingolo hatuna mchangishaji. National Housing 41,300, Itulike 356,300, Lugenge 54,000, Kidegembye 273,900, Matembwe kiasi cha shilingi 75,000, Msete pamoja na stendi mpya 120,000, Mpeto 95,500, Kibena hospitali 36,100, kijiji cha Kilenzi 79,500, Magoda 81,000, stendi ya zamani kwa mama yetu Mama Shalom 140,700, Igagala, Igelango na Ulembwe. Umeshaanza kushangilia? Shilingi 205,700. Pamba Nyepesi bwana ni moja kati ya ushuhuda tosha kuhusu kitambulisho pamoja na fomu za michango. Alikuwaga akija redioni ana 1500, ana 2000, ambeba na matunda kidogo na mahindi ya kuchoma matano. Kwa maana kwamba watu walikuwa wakimuona Pamba Nyepesi, unajua mambo yake mwenyewe mnamuona eh? Kwa hiyo akawa anaona ili jamaa hili bwana, jamaa hili atulipatie hela ile. Sawa eh? Lakini sasa hivi toka tumempa kitambulisho pamoja na fomu, leo hapa 205,700. Sawa eh? Kuna 300,000 saa sehemu nyingine. Kwa hiyo mambo sasa hivi yanaenda vizuri. Au Pamba Nyepesi wewe unasemaje? Tumepokea pia kutoka Matiganjola 161,700, Wikichi 130,000, Utelewe 111,000, na katika hiyo shilingi 20,000 ni kutoka Utelewe FC Football Club, kwa maana wana michezo pale. Njomlole ambako tumetoka juzi, leo wamekuja na kiasi cha shilingi 383,400.
Mji Mwema shilingi 90,900, Yakobi 110,000, Usalule 113,200, Nyombo 150,400, Uwemba 65,000, Maheve 92,200, Ikisa 92, Yanzutwa 67,300, Lunyanywi 73,000, Idunda 141,000, Itunduma ni 406,000, si ndivyo? Okay. Nimeandikiwa, nimeandaliwa hii ripoti. Igominyi 46,500, Lialalo 100,000, Kifanya 215,000, Lupembe 162,800. Sawa eh? Lakini vile vile tumepokea kutoka Hagafilo 63,000. Wakati huo tumepokea kikundi cha Tunaishi Nao A shilingi 50,000 wametoa, Tunaishi Nao B 48,000, Tunaishi Nao C 54,000. Michango iliyotumwa kwenye simu ya lipa namba na namba mratibu 1,136,000 ambayo inafanya jumla kiasi cha shilingi 5,140,950. Naomba kuwasilisha.
Asante. Kwanza kabla sijaanza kuwasilisha michango ya kwa mchango mkubwa ambao umetoka sehemu mbalimbali kuja kutuunga wananchi wa Itipula. Nitoe hongera kubwa, mmekuja kutuamsha, naamini tutaamka. Na niombe watu wa Itipula tuamke. Kwa uchangishaji huo, mimi nimependa kwamba wananchi wa Itipula sasa wamepata dawa, watapona. Na ninaomba mpone. Jumla ya michango yetu pamoja, hatukuwa na uzoefu wa jambo hili, ni shilingi 627,300. Kwa mchanganuo ufuatao: Makambako Kati imetoa shilingi 152,300. Mahindi lita 58, sikuyataja kwamba kuna vyakula, samahani, na maharage lita 8. Mahenye imetoa shilingi 76,500. Mahindi lita 10 na maharage lita 2. Kibondeni wametoa shilingi 50,000, mahindi lita 3 na maharage lita 4. Zanzibar wametoa shilingi 125,500. Makambako Kati, andisha soma. Makambako wametoa shilingi 165,000. Wadau, ndugu Leonard Mbogolo ametoa shilingi 20,000. Ndugu Yachindu Simkolwe ametoa shilingi 10,000. Kanisa, waumini wa kanisa la Wasabato wametoa 20,000. Kanisa la KKKT wametoa shilingi 10,000. Hiyo inajumulisha shilingi 627,300. Nakaribisha, michango bado inaendelea. Karibu sana, asante.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Njele wa Njele, Mabano Njelekela. Natokea Factory Tanwat. Wafanyakazi wa Factory Tanwat, mameneja inayoizunguka Tanwat, wanunuzi wanaokuja kununua bidhaa pale wanatuunga mkono. Kweli kwa swala hili wameitika kwa nguvu zote. Na waombeni ndugu zangu wa Tanwat, Na wageni wote wanaokuja pale ndani ya uongozi wa mwenyekiti wetu Saidi Saidi, mabalozi George Mbilinyi, mabalozi Alois Vae, balozi Mzee Kilaga. Wote tunashirikiana kutafuta sadaka hizo. Kwa hiyo tutakuwa bega kwa bega na hii kampeni tunaishi nao. Asanteni sana.
Nipende kuwashukuru sana Wanaigima kwa michango yao wanaotoa. Kwa kweli katika kupita kwetu hatujakutana na changamoto za tofauti. Wanatuunga mkono. Sana sana nipende kuwashukuru kanisa la Moravian Igima kwa mchungaji Mtawa. Kwa kweli tupende kuwashukuru sana. Pale walipopunguza Mungu atawazidishia. Kipekee tena nipende kuwashukuru kanisa la KKKT Igima. Kwa kweli na wenyewe Mungu pale walipopunguza awazidishie. Asante sana. Nipende kuwashukuru sana hata Uplands kwa mpango huu. Unajua ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kuweza kuanzisha hii kampeni ili iweze kuwainua wale wasiojiweza. Asante sana, Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa jina naitwa Thomas Juma Mwageni, ni mwenyeji wa kijiji cha Njomlole. Kwanza naomba kushukuru Radio Uplands na wadau ambao walikuja kumshika mkono mhitaji kwa ndugu John Mwageni. Hivyo basi John Mwageni amenituma kuwa anaomba shukrani zenu ziwafikie. Vile vile naomba kutamka kwamba wanakijiji nilikochangisha mimi michango Njomlole, naomba wao na moyo huo huo na waendelee kuchangia kwa hali na mali. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Francisco Mwenda, natoka Nyombo. Naomba niwapongeze Uplands FM kwa kuanzisha hii kampeni. Cha pili niwashukuru wana Nyombo wote kwa kuchangia mchango, kwa kuto hata kuuliza maswali. Kuna wengine hata kama watasema bwana, mbona mimi kuna mhitaji hapa, namwambia bwana, tatizo lako ni dogo, tumsaidie kwanza huyu ili sasa na wewe siku nyingine tutakusaidia. Niwapende kuwashukuru wana Nyombo wote kwa kuniunga mkono bila usumbufu wowote ule. Asanteni.
Na hapa naomba tusikilize 89.1 Uplands FM. Kwa majina naitwa Evangelista Mgezi toka Limagi. Nipende kuwashukuru wanalimagi wote wanaoniunga mkono bila wasiwasi. Naomba tuendelee, ila kwa saizi tumefeli kidogo. Tumeshuka. Naomba tuongeze nguvu. Asante sana. Mungu awabariki wanaochangia wote. Mungu awatie nguvu.
Ndugu zangu wageni wote mliofika hapa kutuunga mkono na pia ndugu zetu wa Uplands Radio, tuwashukuru sana kwa kuja katika kijiji chetu. Ni kweli kama alivyozungumza mheshimiwa mwenyekiti wangu wa kijiji cha Itipula kwamba kwa kweli sasa tumekuja kupata dawa na tunaamini dawa itatutosha. Basi pamoja na hilo, niombe niseme tu kwamba isiwe tu Itipula peke yake. Mimi nazungumza kwa niaba ya kata nzima ya Ihanga. Kwa hiyo niwaombe wale wanaonisikiliza, uwe wa kijiji cha Ihanga, uwe wa kijiji cha Mgala, uwe wa kijiji cha Iboya, pamoja na sisi wa Itipula, tuungane pamoja, tushirikiane kama walivyofanya wenzetu kutoka vijiji vingine. Aidha pia niwaombeni hata wale ambao pengine leo hamjatoa, kama kutakuwepo na utaratibu mwingine, basi tutaomba pia tuendelee kuchangia ili tuweze kwenda. Aidha niwaombeni kwamba kila kijiji ndani ya kata yetu, hebu tufanye mpango kama alivyoelekeza mratibu hapa kwamba tuwe na kawaida ya kuchangia watu wetu ambao wana matatizo ili tuweze kuwanusuru katika mazingira yale ambayo yanawasumbua wao. Kumbuke leo anasumbuka fulani, kesho atakuwa mwingine. Basi ni hayo pia niwashukuru kwa hilo. Aidha pia niwashukuru ndugu zangu wa Itipula ambao pia mmechangia michango hii. Naomba tuendelee. Sasa tumeshasikia kwamba kesho inatangazwa, tunapata taarifa nyingine kwamba kuna mgonjwa mwingine. Kwa hivyo sisi sasa ni vizuri tukawa ndo wa mfano. Tupo pamoja? Basi tujitokeze pila atakapotokea, basi tuchangishane fedha hizo ili tutume wawakilishi wetu waweze kwenda huko ambako tutakuwa tumepewa taarifa. Aidha, kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani naomba nitoe taarifa rasmi kwamba pamoja na kwamba yeye anaumwa, amesema naomba niwakilishe kwamba hata kama ninaumwa najua na mimi kesho pengine itatokea, basi leo na mimi naahidi kutoa shilingi 50,000.
Basi nami pia nimshukuru Mheshimiwa Diwani kwa hilo anayotujali wananchi wake, hata kama yeye yupo kitandani lakini anasema hapana, siwezi kuwaacha, lazima na mimi nichangie. Tunamshukuru sana. Baada ya kusema hayo sasa, ili tusipoteze muda, niombe niseme tupo wengi ambao pengine hatujamkuta balozi au mwenyekiti wa kitongoji au sijui wale waliopita kukusanya michango. Sasa niombe utaratibu unaofuata, nadhani ndio kazi niliyopewa, kwamba sasa tutaweka kapu hapa, kila mmoja ulichonacho. Yaani usihofu kama pengine ulitoa 2000, sasa unaona kumbe kuna haja ya kuongeza shilingi 1000, karibu. Imeeleweka vizuri? Kama ulitoa shilingi 10,000, unaona kumbe ningeongeza iwe 5,000, 15,000, basi nakuomba uongeze. Hata kama una shilingi 500 nataka uiongeze, na kuomba uje uongeze. Tumeelewana vizuri? Baada ya kusema hayo niseme asanteni kwa kunisikiliza. Basi karibuni kwa hiyo kazi inayofuata. Asanteni.
Walete, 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 asante. Tunapita alafu unapita mwisho pale unazunguka. Twende. Change tunarudisha, change tunarudisha, change tunarudisha. Hey. Walete, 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 wapi Masongwi? Twende. Hey. Hakuna nani? Twende. Umeona nini?
Sijaona mwanaume kama Yesu.
Unasemaje?
Alizaliwa kwa tabu yeye.
We.
Walitaka kumuangamiza. Hawakujua kuwa yeye ni Mungu.
Yes.
Walidhani ni mtu wa kawaida.
Kwa hiyo hakuna eh?
Vita zake Mungu nani atashinda?
Hey.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Naomba tupite tuzunguke, naomba tuzunguke, naomba tuzunguke eh? Twende. Hey. Wanaitunduma wewe.
Ruka.
Twende.
Wewe ruka.
Hey. Hakuna kama nani? Sijaona mkicheza eh? Hey. Mzee wangu Ng'ong'onale. Na kuona nini?
Maji yangu umechukua? Haya ni ya kwako? Eh, kutoka wapi?
Wapi mzee Aidan Lubenza eh?
Uliweka chini. Chini? Ndio.
Kutoka Allah Shamlegese. Twende.
Hawezi kwanza maji. Au kama unataka kunywa hayakuwa ya kwako.
Hey.
Umechukua maji?
Wapi Pastor Kadashe?
Umechukua. Eh, aleta kwenye karatasi.
Twende.
Umeweka hapa. Kitu basi sasa mimi haya ndo nimemalizia kwenye karatasi, kitu ananipatia mkononi.
Hey.
Nimeandika ya kwangu, sijachukua maua.
Wenye kazi mezani wasogee, wenye kazi ya mezani wasogee.
Sasa wewe ndio shida ya kwako, nilikwambia kwangu.
Ndani. Twende.
Bila kunywa mimi nishakunywa maji mengine.
Hey. Wanaitipula mpo? Siwaoni, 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 siwaoni. Eh? Fungua nini? Afanyaje? Eh? Tumesema chenji tunarudisha, chenji tunarudisha eh? Twende. Hey. Wana tunaishi nao. Twende. Hey. Hey.
Zunguka, zunguka, zunguka. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu. Walijua nitakufa, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Umenizunguka, uwema umenizunguka. Umenizunguka, uwema umenizunguka. Zunguka, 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 yeah. Umenizunguka, zunguka, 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 yeah.
Jamani mambo,
Mambo kwa Yesu.
Jamani raha,
Raha kwa Yesu.
Jamani safi,
safi safi kwa Yesu.
Jamani shwari,
shwari shwari kwa Yesu.
Jamani mambo,
mambo mambo kwa Yesu.
Jamani mambo,
mambo mambo kwa Yesu.
Sijaona mwanaume kama Yesu.
Shikilia kwanza DJ. Shikilia.
Kwa ajili yako.
Asante sana. Niwashukuruni sana wale wote ambao tumeshiriki pamoja kupitia kampeni hii ya Tunaishi Nao mahali hapa, ambapo lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha tunamchangia mtoto wetu Hekima Kiao. Tulikuwa tunaona support ambayo tumeipata kutoka kwa ndugu zetu na Matembwe, si ndio eh? Kimsingi Lupembe bado mhitaji ni wa Lupembe pia, kwa maana kwamba mama wa huyo mtoto ni mwenyeji wa Matembwe. Kwa maana yake ni kama bado tumepita wapi? Lupembe. Kwa hiyo tuwashukuruni sana ndugu zetu kwa ajili ya support zenu ambazo mnaendelea kuzionyesha, na inaendelea kutufundisha kwamba sasa tunaweza tukaja Lupembe, usichangie pale, lakini kumbe tukaenda kumgusa mhitaji wa kutoka hapo hapo Lupembe ambaye ni ndugu yako, lakini kwa kijiji kingine, si ndivyo jamani? Asanteni sana. Naomba nitoe jumla ya michango ambayo tumeipata mpaka sasa hivi. Tuliweka chombo hapo kwenye kapu la nyumbani watu tunaita, tumepata jumla kiasi cha shilingi 151,800. Tujipigie makofi. Lakini sasa kwa idadi ya fedha ukitoa mahitaji mengine kwa maana mahindi, nguo na vitu vingine ambavyo vimetolewa, kiasi cha fedha mpaka sasa tumepata kiasi cha shilingi 6,178,000 na shilingi 50. 6,178,000 na shilingi 50. Mungu abariki wale wote ambao tumenyosha mikono yetu. Tuna imani kwa kiasi hiki cha fedha ambacho tumekipata, ni swala sasa la kuinuka kwa ajili ya kumpeleka mtoto hospitali, na tunatamani kupata ripoti tena nyingine wakati mwingine kwamba mtoto yule yuko shuleni darasa la kwanza, la pili au la tatu, kwa maana kwamba amepona na anaendelea vizuri. Amina ndugu zangu. Lakini zaidi jukumu ambalo tunabaki nalo sisi ni kuweza kuiombea familia hii, kumwombea mtoto akaweze kupatiwa matibabu kwa wakati na tatizo lake lisio limekuwa kubwa ama sugu, ili aweze kupona juu ya changamoto aliyonayo. Mchango kutoka kwa ndugu yetu Prosper kutoka pale Ihanga, basi tumefanya jumla ya kuwa shilingi 6,228,000 na shilingi 50. 6,228,000 na shilingi 50. Mungu abariki sana wote ambao tumetoa michango yetu kwa ajili ya mtoto wetu Hekima Kiao. Asanteni sana.
Yesu asifiwe. Kama alivyoongea mwenyekiti, kwa majina naitwa Abedi Petro Msemwa, natoka kijiji cha Utelewe, kata Makoga, wilaya ya Wanging'ombe. Mimi nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii, na pia niwashukuru wale ambao tunaendana pamoja uko kijijini, kwa wale wanaume ambao wananiunga mkono kwa ajili ya mchango huu wa tunaishi nao, na Mungu awabariki sana. Na jambo jingine ambalo ningependa kusema kwa sisi ambao sasa tupo hapa ambao tunaweza kuona, nikimsimamisha mzee wangu Mzee Lupenza, Aidan Lupenza na Naftali, si wako wapi? Naomba tusogee ndugu zangu, tusogee hapa. Mzee Mdochi yuko wapi? Upo. Naftali. Hata kama tusema wa baba, naomba nimlete na mama Sechaula Moyo kama yupo. Sechaula Moyo, ingawa ilikuwa ni wa mama, ni wa baba, lakini sasa nimlete na huyu. Tuangalie kwa umri wa hawa ndugu zangu ambao tunazunguka mitaani, na wewe ambaye upo na miguu safi haina hitilafu, ni shida kwa kweli. Mzee Aidan hapa kwa umri alionao, mzee Naftali, mzee Mdoche, mama Sechaula Moyo, Mungu awabariki.
Tuifanye kazi hii kwa moyo kama tumetumwa na nani? Na Mungu.
Otujalia.
Mimi sio na mengi sana, naomba tukifika nyumbani tufungue kitabu cha Mathayo katika Biblia kwa Wakristo.
Haleluya.
Mathayo 6 tuanze mstari wa 19 tuishie wa 21 kama sijakosea. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Oh, wanitipula kamwene. Mulilamu hawa vangu. Nyebadebe nyebadebe jamani. Ah, mwikanga zake nye.
Tunaishi nao. Kwa majina naitwa Devota Luanja aka Mama Malikia kutoka Kambarage, Njombe. Jamani, wana Kambarage, wana Igeleke, wana Uyelevale. Mimi Mama Malikia huwa nikipita pamoja na wenzangu, yupo Zaveria Ongoli au Odama na Given, yupo Neema Mahenge. Jamani, tunaomba kwa chochote. Ila safari hii tulikuwa na ule mchango ambao tulimwezesha mwenzetu, naye alikuwa anaumwa mtaani. Kwa hiyo tunawashukuru kwa yote ambayo mmetuwezesha, manake bila nyinyi sisi hatuwezi. Tena tunaomba kampeni yetu bado inaendelea, bado hatujafunga. Wapendwa, ninawaomba tunapopita mtuunge mkono, na hata hapa Itipula jamani. Jamani, tunasema hivi, mwenzako akiwa anaumwa mtembelee. Wanaitipula si mpo? Mtembelee mwenzenu anaumwa. Sio useme kwa sababu fulani wana uwezo. Hapana, mtembelee. Pia muombee. Amina. Muombee kwa lugha yoyote ile. MUEGT muombee, Mlutheran muombee, Mwanglikana muombee. Maombi haya tukiunganisha yanaenda kufanya kitu wapendwa. Na wagonjwa tuliokuwa nao kipindi cha nyuma hao, bila maombi na tukawawezesha, nadhani tungekuwa tumekwama, lakini Mungu anatupigania pamoja na redio yetu Radio Uplands FM, au kwa jina lingine Waswahili sisi ambaye tulisoma mwaka 47 tunasema Radio Nzombi. Mmeiona hiyo? Hakuna aliye mkamilifu ambaye anaweza kusema mimi nitaongeza kidole changu hiki kiwe kirefu zaidi. Hayupo. Kwa hiyo Mungu anatuwezesha sisi tuwategemeze hawa wenzetu. Sadaka unayoitoa, utatoa sadaka kanisani, lakini sadaka na hii ndio njema kuliko sadaka zingine. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Noge yunye. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naitwa Otilia Rafael Mwenda. Napenda niwashukuru sana kwa michango yenu yote. Kwanza sikutarajia wala sikutegemea. Kawaida si Wabena huwa tunasema kwani mimi nitamchangia, mbona mimi nilikuwa nimeumwa Ihanga hakuja. Hilo naomba tulifute. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na moja, tuanze kwa upya. Tuanze kwa upya, tuonyeshe moyo mzuri wa kusaidiana. Tukisaidiana basi wagonjwa wote wa kijiji hiki watachukua hatua nzuri. Nashukuru sana kwa michango yenu yote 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 yote, wa baba kwa wa mama. Mmechangia vizuri kwa kitongoji changu. Mmejitahidi, lakini tusiishie hapo. Tuendelee kutia mguu kwa jitihada kubwa sana. Tusaidiane. Ukiona kesho leo limemkuta Hekima, basi kesho kwa mtu mwingine. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana na awazidishie mahali mlipotoa. Asante.
Weuli. Asante kwa sababu sikujipanga kuongea, lakini naona mpaka aibu kuongea. Kwa kweli niseme nimefarijika sana kuona ugeni mkubwa umefika hapa Itipula kwa ajili ya kutunga mkono kwa mgonjwa huyu Hekima Kiyao. Kweli tunafarijika sana. Naomba niseme kwamba tujifunze, ingawa hii elimu tunaona kama ni ngeni, lakini naomba tujifunze. Tunaomba tuwaunge mkono wenzetu, ingawa elimu imechelewa kutufikia. Hata kama elimu imechelewa kutufikia, mimi nafikiri kwa Itipula elimu hata kama imechelewa kutufikia, sisi tunaweza tukawa wa kwanza hata kama elimu hii imetufikia. Tunaomba tuseme hili, Kwa lolote litakalokuwa limejitokeza, tunaomba tupeane taarifa. Ndugu mratibu wa Tunaishi Nao, ingawa mimi namfahamu kwa jina la Maskini Jeuri, naomba kama kuna jambo lolote ambalo litahusiana na swala la matatizo kama haya, naomba tupeane taarifa. Asante, nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu awabariki kwa mchango wenu na Mungu awazidishie mlipotoa. Najua mwanangu kwa imani na maombi yenu ataenda kupona. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekifanya katika siku hii ya leo. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa namna ambavyo umewasafirisha watu wako kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa faraja na matumaini kwa ajili ya mtoto Hekima. Watoto wako wametoa michango mbalimbali, lengo la mkusanyiko hii ili ya kwamba watu wako waweze kutoa maombi, waweze kutoa sadaka kwa ajili ya mtoto huyu aweze kupona. Nasi tunawakabidhi hata wazazi wake mikononi mwako, familia yote tunaikabidhi mikononi mwako. Wakati wanapoenda kufanya maandalizi ya kuondoka kwenda katika matibabu, tunaikabidhi safari yao mikononi mwako. Yesu ukawatangulie, Yesu ukawaponye, Yesu siku moja jina lako likatukuzwe kwa ajili ya mtoto huyu. Lakini pia Mungu tunakushukuru kwa ajili ya msafara uliotoka katika vijiji mbalimbali, hususani kutoka katika redio yetu ya Njombe. Yesu tunakushukuru kwa kuwasafirisha salama, na ni mapenzi yako tena umewafikisha katika kijiji hiki, tunalitukuza jina lako. Na zaidi sana Mungu, wataondoka tena hapa, wataenda katika maeneo waliotokea. Yesu Kristo, tunawaweka mikononi mwako madereva wanaoendesha vyombo hivi vya moto. Kiongozi ukawa wewe, ukawafikisha salama huko wanakotoka. Na zaidi sana Mungu, wote kwa pamoja ukatupatie moyo wa kujitoa, ili tuendelee kujitoa kwa ajili ya watu wanaohitaji huduma zetu kutoka sehemu mbalimbali. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika eneo hili tutaondoka kwenda katika nyumba zetu, tembea na kila mmoja wetu tukijua kwamba huduma hii itaendelea ndani ya mwaka huu. Ndivyo tulivyoomba kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amen.
Kama dunia ningeumba kata matatizo, oh. Ningewapa wote wasitamani kuwe na furaha isiyo na likizo. Labda wenye matatizo singekwepo kwenye hii dunia, lakini leo wajane walemavu wamejaa, tunaishi nao. Kuna yatima, wazee walokosa ndugu zao, tunaishi nao.